Kwingineko, mtazamaji, mwaniaji urais wa chama cha muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameelezea kutamaushwa kwake na kisa cha kushambuliwa kwa helikopta iliyokuwa imembeba katika kaunti ya Uasin Gishu hapo jana.
Na anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi ni kwamba kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameungana na Raila kwenye kampeni za moja kwa moja kwa mara ya kwanza kabisa tangu kubuniwa kwa muungano wa Azimio One Kenya siku kadhaa zilizopita.
Mwaniaji urais Raila Odinga alifungua roho kusimulia yaliyojiri wakati msafara wake ulishambuliwa maeneo ya Iten na Kabenes, kaunti za Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu mtawalia.
Alafu vijana wanaanza kupiga magari yetu na mawe. Mawe inanyesha kama mvua kwa gari yangu, inanyesha kama mvua. Sasa nakuja namna hii, nasema kitu gani? Junet ananiambia mimi hii ni mawe yote inakuja.
Raila anasema aliendelea kupigwa mawe hata baada ya kuabiri ndege.
Kenana ndege, naona mtu pale anarusha mwamba kubwa, amebeba jiwe kubwa anarusha hapo kwa ndege. Mimi naangalia kitu inakuja, jiwe inakuja na siwe kuna mahali ya kwenda, inakuja pa, na mimi nashangaa.
Mwaniaji huyo wa urais anasema alilazimika kuwasihi vijana hao kutomuumiza alipogundua maisha yake yalikuwa hatarini.
Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi, lakini Mwenyezi Mungu iko. Niambia bwana wewe, mbona wewe unataka kuua baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuua baba yako ya nini?
Raila anasema hakuna haja ya fujo katika kampeni, huku akisisitiza kuwa atakuwa mstari wa kwanza kukubali matokeo iwapo atashindwa kwa njia halali.
Tukishindwa sawa, kama wewe umeshinda sawa, lakini wewe vile vile kubali ya kwamba tukikushinda vile tutakushinda wewe, chukua virago vyako enda nyumbani.
Lakini hata hivyo ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Hatutaki tukielekea mwezi wa 8 Wakenya wanatishana kwa sababu ya tofauti za kisiasa.
Alikuwa amekaa kwa ndege na mawe ikapiga kwa kioo pale ambayo imekaa mpaka kioo ilivunjika ikamwagika kwa mwili yake.
Gavana John Lonyangapuo alikuwa mwenyeji wa Raila Odinga katika ziara yake ya kaunti ya West Pokot na alimhakikishia kura za wenyeji. Wadadisi wa kisiasa wanahoji kaunti hii ina uzoefu wa kupiga kura kwa kikapu kimoja. Pengine ndo maana kiongozi wa ODM Raila Odinga alikita kambi hapa mchana kutwa akiwarai wenyeji katika azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kama rais wa tano nchini. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Pokot Magharibi.